KTN News.
Na wiki moja baada ya ndege kuanguka ndani ya ziwa Nakuru, bado miili ya watu watatu kati ya watano waliokuwa ndani ya ndege hiyo haijapatikana. Kwa jamaa na marafiki wa waathiriwa, siku zimekuwa ndefu na zenye majonzi mengi, huku wakiwa na matumaini ya kupatikana kwa miili hiyo, kama vile Victor Ogale anavyotusimulia.
Familia za waliokuwa kwenye ndege hiyo wamekuwa wanashiriki maombi kwa pamoja, huku dua yao kuu kwa Maulana ikiwa ni kwa miili ya jamaa zao kupatikana. Kwa familia hizi kusalia hapa kwa juma moja bila mafanikio yote halijakuwa jambo rahisi. Kila boti linaporejea ufuoni, jamaa na marafiki hukaribia, kiashirio cha wao kutaka kujua ni nini au ni yepi ambao wapiga mbizi wamepata wakiwa majini. William Ngugi ni babake Sam Gitau, mmoja wa wahanga wa ajali hiyo. Anadokeza kuwa kusalia hapa kwa wiki tangu alipofunga safari toka Kiambu Jumamosi wiki jana, imani aliyonayo ni kutazama mwili wa mwanawe.
Bado nimekaa hapa wiki moja, bado tu nikiwa natarajia kuona mtoto yangu, lakini hatujafanikiwa. Lakini tunangoja tu, tunafikiria tu mambo itakuwa sawa.
Nyuso zao huku wakitizama ziwa Nakuru ni ishara ya watu walio na subra, licha ya muda wa kuipata miili hiyo kuongezeka.
Tumeongeleshwa sana sana na hawa macounseling, hata watu wa Red Cross wamejaribu sana kutupatia mawaidha na vile mtu anakaa.
Tayari wapiga mbizi watano wametibiwa kutokana na homa ya matumbo kufuatia juhudi zao angalau kuokoa miili ya wahanga wa ajali hiyo. Victor Oga.